Naam, tunaendelea na sehemu ya tatu ya msimu wa pili wa Simulizi Nitakuua Mwenyewe. Katika sehemu ya pili msimu wa pili tulishia pale ambapo Mzee Jonathan pamoja na mke wake walikuwa wanaendelea kupata mateso katika lile pango. Na mwisho wa siku Bwana Jonathan alipotaka kunyanyuka na kupiga magoti, alijikuta akipokea teke moja la haja lilompeleka mpaka ndani ya kimto kile cha maji na kujibamiza kwenye jiwe, na damu zikaanza kumtoka baada ya kupasuka katika paji la uso wake. Kinachoendelea, ungana nami katika sehemu ya tatu nitakujuza. Mtunzi wa simulizi ni Bwana Sultani Uwezo. Msimuliaji wako ni mimi Director Owen kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment. Hivyo ungana nami katika sehemu ya tatu ni kujuza kilichoendelea. Hakikisha umesubscribe YouTube channel Simulizi Mix, lakini pia uwe na SMix ndani ya simu yako, namaanisha SMix app, kwa sababu humo simulizi zetu mpya na nyingi na nzuri zinaanzia huko na zinapatikana huko bila kusubiria. Lakini kama unatumia iPhone usite kutucheck kupitia 0677 062 012 ili kuweza kupata simulizi zetu kwa haraka kutokea hapa Simulizi Mix. Twende pamoja, hii ni sehemu ya tatu msimu wa pili, Nitakuua Mwenyewe. Jamani, mbona hivi? Basi kama lengo lenu ni kuniua, naombeni basi mfanye hivi mapema kuliko mnaendelea kunifanyia. Alipaza sauti akiwa majini akijivuta kutoka nje. Mzee, nakuonea huruma sana. Ni bora tu ufanye fasta tumalize mchezo wetu, Roberto alimwambia akiwa anampa support ya kumtoa majini kwa staili ya Tanganyika Jeki. Jacqueline, tufanye fasta eneo hili tuondoke, maana si salama tena kwetu. Si unakumbuka wale wawindaji wa jana, mnafikiri kwamba watakaa nalo pamoja na kuwatia mkwara tuliowachimba? Jacqueline alikuja kila nyama na kuwataka zoezi lifanyike haraka ili waondoke zao hapo. Nakumbuka vizuri ndugu yangu, lakini si hao washenzi wanajitia kuwa wagumu wakati wameshaanza kuwa mkate mbele ya chai? Jacqueline alimjibu Jasmine. Eti mzee, kuna ugumu unaoleta mpaka muda huu? Mimi nilikuwa kimya kwa sababu ya njaa, na kwa sasa niko fiti kukipokea kijiti hiki, hivyo basi unaweza tu kurahisisha mambo mwenyewe ili tusifike huko, na haya yote yanatokea kutokana na jeuri yako mzee. Sisi hatuna roho mbaya kiasi hicho, ila wewe ndio unafanya tu hivyo. Jasmine alimsogelea mzee Jonathan na kuanza kumtisha kiaina. Mbona mimi sina tatizo kabisa, na hata hapo awali nimeongea jamani. Mzee Jonathan alitokwa na maneno. Huna tatizo eh? Basi tuanze mchezo wetu pasipo kusababisha majanga zaidi mzee Manywele. Jasmine aliona bebe msala baada ya kuona wakina Jacqueline kama vile wamevurugwa. Wakati Jasmine akianza mchezo na mzee Jonathan kwa kumfanya kukubali kumkabidhi Jacqueline kila kilicho chake, simu ya Jacqueline iliita na hivyo kuichukua na kuangalia mpigaji, na hakuwa mwingine bali Santana. Na kusikiliza mwana Isaya usiye na haya. Jacqueline alianza baada ya kupokea simu ya Santana. Nisikilize mrembo, na waambia hao warembo wenzako kuwa ninyi bado sana kwenye ile game. Na kuhusu ile deo lenu mlomrekodi mzee wa Robinson, wala litushtui hata chembe. Kwani hao muda wao kuishi umeshafika ukingoni. Na Robinson anachokiangalia ni maisha yake, kwani kwa sasa hana mpango kurudi Tanzania, sijui Afrika, hivyo msijidanganye. Ni vimchezo vyenu tu visivyokuwa na kichwa wala miguu. Umenielewa? Santana alihitimisha kwa kuuliza swali. Umeshamaliza ambayo ulipanga kuyaongea kwetu? Jacqueline naye alitupa swali. Apigia mstari kama bado au la, alimjibu Santana. Akata simu basi, sisi huku tuna majukumu ya kifamilia na si kitu kingine wembo mwitu. Jacqueline aliona ampakie Santana. Na muda si mrefu mtapokea matokeo ya game ambalo linaendelea kuchezwa hapo hapo Namibia. Unasemaje? Jacqueline aliuliza kwa maki swali ambalo hata hivyo halikupata jibu kutokana na simu kukatwa na Santana. Kitendo kilichoshuhudiwa na Jasmine pamoja na Roberto baada ya kumwona Jacqueline ameishiwa pozi baada ya kukatwa simu. Anasemaje Santana? Jasmine alimuuliza Jacqueline. Kuna tatizo tayari Namibia. Kwa ninavyoonekana tayari Santana na watu wake wako Namibia. Na hofu ni kwa familia ya Mzee Jarome, ya Daktari Abasi Mukeshi pamoja na Dr. Hansi Morey. Jacqueline aliongea kwa yale aliyoyaamini kumuhusu Santana. Tunafanyaje hapo? Roberto alimuuliza Jacqueline na Jasmine. Hebu ngoja kwanza. Jasmine aliongea hivyo huku akiipekua simu na baada ya kuikuta namba aliyokuwa anaitafuta alipiga. Halo baba, shikamoo. Marhaba mwanangu Jasmine, wazima huko? Mzee Jarome alimuuliza Jasmine. Si tu wazima kabisa, vipi kuhusu nyinyi? Jasmine alimjibu na kumuuliza swali. Sisi ni wazima kabisa na biashara zetu zinakimbia kama upepo. Sijui kwa nini mlichelewa kuja kwenye familia yetu.
Hakika ninyi ni malaika kwetu kabisa yani. Mzee Jarome aliongea kwa furaha. Hongereni sana, lakini kuna janga linawavizia na ndio maana nimekupigia simu mzee wangu. Janga gani tena Jasmine? Mbona unataka kuniweka kiroho juu mzee wako? Mzee Jarome alichanganyikiwa baada ya kusikia hivyo. Mzee, ni hivi, hapo Namibia kuna watu wamekuja kututafuta baada ya yule wa kwanza kumenywa mdomo, wakaona hakuna jingine zaidi ya kuwatuma wengine. Hivyo hofu yetu ni kama wakitukosa. Hofu ya nini mwanangu? Huoni kama wakiwakosa wataondoka zao? Ah, si hivyo baba. Tunahisi kwamba wanaweza kuwakamata ninyi na ikiwezekana kuwafanya kitu kibaya. Inawezekana eti eh? Ndio hivyo baba. Hivyo kuanzia sasa chukueni hatua rafiki ya kujilinda. Nashukuru kwa ushauri mwanangu. Kwa hilo ondoa shaka, si unatufahamu vipi tulivyo. Zaidi ngoja niwajulishe wakuu wa hospitali za makambi na Kings na pia wadogo zenu. Mzee Jarome hakuonesha wasiwasi wowote japo alipata mshituko mwanzoni. Hivyo Jasmine hakuona sababu ya kuendelea kuongea na Mzee Jarome, alimkatia simu. Vipi, anasemaje mzee wetu? Maana kwa ubishi wake sijui. Jacqueline alimuuliza japo alisikia kila kitu kutoka kwa Jasmine. Eti tumwamini kwani yeye haogopi ila tu atafanya maandalizi. Na vile vile kasema kwamba ngoja awasiliane na madaktari pamoja na wakina Victor juu ya hili. Shauri yake aendelee kupingana na anachoambiwa hivi, anajua akili ya Santana kweli? Jacqueline alimjibu Jasmine kisha alimfuata mzee Kaya ambaye akili ilikuwa iko sawa baada ya kurejewa na akili yake. Sasa akamtupia swali. Hivi mzee wangu, hujawahi kusikia lolote kutoka kwa mwanao? Wacha nijilaumu mwenyewe kwa yanayotokea kwangu na familia yangu. Mzee Kaya alimjibu Jacqueline. Kivipi mzee Kaya? Utu wangu umenimaliza mwenyewe. Hivi Jacqueline, wewe ni wa kutufanyia ya kweli? Tule nyama basi, si umeshatuivisha? Mzee Kaya aliongea kwa hisia kali na kuanza kulia kwa kwikwi. Labda nikuulize swali jepesi tu mwanangu Jacqueline. Mzee Kaya aliinua kichwa na kumwomba amuulize swali. Uliza tu mzee kama ukiweza. Jacqueline alimjibu mzee Kaya. Hivyo mwanangu mnayemuita msaliti mara jambazi ambaye mnasema kwamba lazima mmuue, usingeondoka naye kwenda huko mliko kuwa angekuwa hivyo kweli? Mzee Kaya, kumbe bado unajeuri kama mwanawe. Mzee alijikuta akikutana na kofi la machoni baada ya kumuuliza swali Jacqueline ambalo bila shaka lilimwingia na kujikuta akifanya kitendo hicho ambacho kilipelekea mzee Kaya kwenda chini. Sawa, nifanye chochote Jacqueline, lakini kumbuka kuwa mimi ni mtuhumiwa nisiyekuwa na hatia. Mwenyewe unalifahamu hilo na unafahamu fika. Na hata kama nitakufa leo hii, lakini ukweli utabaki pale pale. Aliongea maneno hayo ambayo yalimuinua Jacqueline na kutoka mpaka nje ya pango lile na kwenda kukaa karibu zaidi na magari. Huko alianza kulia kwa sauti ya chini chini, kwani alichoambiwa na mzee Kaya ilikuwa ni ukweli mtupu, japo yeye alijua alichokuwa anakihitaji kutokana na kuwashikilia wazee hao. Alikaa kwa muda pale nje karibu kabisa na gari lake, na alipoona yuko sawa kiakili, alifungua mlango wa gari kisha akaingia humo na kuchukua baadhi ya nyaraka zake zilizokuwa kwenye white box ambazo inapatikana chini ya kiti cha dereva. Akazipitia kwa muda mrefu kidogo, moja baada ya nyingine, na alipomaliza alishuka garini akiwa nazo, akaingia tena mle pangoni kuungana na wenzake. Mzee, majibu ya maswali yako yote utayapata muda si mrefu, hivyo tulia tu hapo. Jacqueline alimwambia mzee Kaya huku akimsogelea mzee Jonathan pale alipokuwa katulia. Nizifanyaje hizi karatasi unazonipa? Mzee Jonathan aliuliza baada ya kuona anakabidhiwa rundo la mikaratasi. Zisome kisha umwage wino sehemu inayokuhusu. Jacqueline alimjibu kwa kimfuata Jasmine. Kama ni za kubadili umiliki wa mali sahau kabisa kuhusu hilo Jacqueline. Mzee Jonathan alimjibu kisha akazirusha karatasi zile ambapo mojawapo ilipeperuka na kuingia majini. Kitendo kilichokwenda kuvuruga kabisa mfumo wa mawasiliano wa kichwa cha Jacqueline, kwani pale pale alichomoa bastola yake kutoka kiunoni mwake na kuielekezea kwenye paja la mzee Jonathan na kumtwanga risasi iliyomfanya kushituka kweli kweli. Jacqueline, utaniwi kidogo tulishanishuti kweli. Narudia tena, zisome kisha mwaga wino sehemu inayokuhusu, sawa? Jacqueline hakumjibu chochote zaidi ya kumwelekezea tena ile bastola na kurudia maelezo ya mwanzo. Sawa, niko tayari kufanya hivyo. Kikubwa unihakikishie uhai wangu na mke wangu. Alikubali japo aliweka masharti yake kabla ya kusaini zile nyaraka. Lakini mara aliingia Titiana akiwa macho juu juu. Vipi yani, kuna nini? Roberto alimuuliza baada ya kumwona akihema juu juu kwa akiwa anaangalia kule alikotokea. Kuna watu wako kwenye vichaka vile pale mbele kidogo na yale yalipo magari. Umewaonaje Titi?
Jasmine alimuuliza. Nikiwa napitia mitego yetu pale karibia na kile kimbuga kile kule juu, si ndio nikasikia kama sauti za watu, na baada ya kuangalia huku na kule, si ndio kuwaona watu wamejificha eneo lile pale. Watakuwa kina nani hao? Jasmine aliuliza swali ambalo alilirusha hewani ili yoyote yule ajibu. Nahisi watakuwa ni waliokimbia hivi karibuni. Roberto alihisi kitu juu ya wale wawindaji waliokimbia karibuni. Nahisi hivyo na mimi. Jessica alimuunga mkono Roberto. Hapo hapo walitoka nje wakiwa na silaha zao mikononi kulivizia lile eneo, kisha walianza kuwashambulia bila kuuliza, na baada ya kujiridhisha kuwa hakuna aliyepona walisogea ili kuangalia ni wakina nani, na walikutana na mtu mmoja akiwa anagugumia kwenye dimbwi la damu, na hapo Jasmine akainama kutaka kujua ni nani huyo, lakini alichelewa kwani aliagana na dunia. Nini tena? Jacqueline aliuliza swali. Ameshakufa tayari, Jasmine alijibu. Kuna mchezo hapa, hebu turudini tukafanye maandalizi ya safari, hili eneo si rafiki kwetu, Jacqueline aliwaambia wenzake na kuondoka zao kurudi pangoni ambako waliwakuta wote isipokuwa mzee Jonathan. Shenzi huyo hajafika kote na lidonda. Hebu tugawanyike ili eneo na nyinyi Titiana na Jessica bakini na hao wengine. Jasmine alitoa maelekezo kisha wakasambaa kumsaka mzee Jonathan ambaye alitumia nafasi yao kwenda kupambana na waliohisi kwamba ni wabaya wao. Mpaka inatimia saa 6 usiku hawakuwa na matumaini ya kumpata mzee Jonathan. Wakaona kwamba warudi mle pangoni na kuwabana wakina mzee Kaya kutaka kujua ameondokaje mzee huyo, na ndipo mke wake alipojibu, kajikongoja mwenyewe na hakuna aliyeingia humo. Ni akuli anazungumza na huyo mama? Jacqueline aliwauliza wengine ambao nao walijibu kuwa aliondoka mwenyewe na hakuna aliyemtorosha. Na ndipo walitoka tena na kuzunguka mlima ule kuona kama kuna sehemu anaweza kujificha, na kulipoanza kupambazuka tu akiwa wamekata tamaa ya kuendelea kumsaka Hamad, walimkuta akiwa juu ya mti mmoja mkubwa wenye majani mengi ambayo juu huwezi kujua kuna nini. Wao kilichowashtua ni baada ya kipande cha mti kudondoka karibu ya Roberto, na ndipo walipoangalia juu na kumwona. Walimshusha na kisha kumshambulia kwa mingumi na mateke, kisha kumbeba juu juu tena mpaka pangoni. Huko alianza upya kumkabili kwa kichapo heavy kilichompelekea mzee Jonathan kuchakasi kwa nguo tu bali mpaka sura, na baada ya kutosheka ndipo walianza upya mahojiano naye. Sina cha kuwasaidia mimi, fanyeni mnalolitaka kunifanyia, ni bora nife tu, Mzee Jonathan aliwaambia kwa shida kutokana na maumivu ya mwili. Unasemaje mzee? Jasmine alimuuliza mzee Jonathan. Sirudi tena, mimi sio matangazo ya vifo, Mzee Jonathan alijibu kishomboshombosho. Anasema ya kwamba si matangazo ya vifo, sasa niacheni mimi wewe. Roberto aliomba ruksa kwa wenzake. Kazi kwako Roberto, Jacqueline alitoa ruksa. Kisha alimchukua mzee Jonathan na kutoka naye nje, kisha alimfunga kwenye mti mmoja uliokuwa karibu na lango la kuingia pangoni na kumfunga hapo, kisha akaanza kumsukumia mijeredi ya kutosha. Ngoja nikupe starter ya kufungua mdomo wako mzee mwenye misimamo yako eh. Roberto alimwambia mzee Jonathan huku mifimbo ikiendelea kushambulia mwili wake. Kijana wangu, nake kwamba una wazazi waliokulea kwa maadili mema kabisa na wala hukufundishwa unaonifanyia leo. Mzee Jonathan alimwambia Roberto, sina wazazi na watu kama wewe ndiye mliosababisha niwe hivi. Hivyo pona yako ni kusaini dokumenti zetu, umepona. Tofauti na hapo umekwisha. Ni nusuru na litoto kijana wangu, na iwapo kama utafanikisha tu na kwenda kugawia minoti ya kutosha kabisa. Mzee Jonathan alianza mambo yake ya kumtongoza Roberto ili apate kupona. Unaweza kufanya hivyo kweli? Roberto alimuuliza. Ndiyo, na ndio maana nakuomba msaada. Vizuri sana. Cha kufanya sasa turudi ndani kusaini nyaraka kisha na kutorosha kwenda kufanya uhamisho wa mkwanja wako, ikiwa ni pamoja na kunilipa zangu, na Jacqueline atakapofikia hatua ya kuhamisha salio tu atakutana na salio empty. Uko tayari? Niko tayari kwa hilo. Mzee Jonathan alikubaliana na maneno ya Roberto ya kumzunguka Jacqueline. Na kweli baada ya hapo aliwekewa nyaraka tena kisha akasaini zote, na kisha Roberto alimtumia Jacqueline ujumbe mfupi ulioeleza mchongo mzima alioupanga na mzee Jonathan. Akawa ameshauelewa vizuri. Kisha Jacqueline, Titiana na Jessica walitoka kwenda kuangalia mitego aliyoitega Titiana ili kumpa nafasi Roberto ya kufanya yake. Huku nyuma Jasmine aliyekuwa hajui lolote alishangaa Roberto anamdaka na kumfunga kamba, kisha akamfungulia kamba mke wa mzee Jonathan na kuondoka nao mpaka kwenye gari yao kuruga na kuondoka zao.
Huku nyuma Jasmine alianza kupiga kelele iliyowashtua wenzake kule nje na kurudi haraka sana na kumkuta akiwa kambani. Wakazikata na kumwinua kisha akawasimulia kilichotokea hapo wakati wao akiwa ametoka nje. Dadangu, utakufa bure kwa ubishi wako. Nilikwambia twende ukadai umechoka, kumbe Israeli mchezea roho za watu alikuwa anakuvizia. Jessica alimwambia ndugu yake. Roberto kapatwa na nini mpaka kufanya hivi? Ama kweli dunia ina mambo. Alikuwa Robinson, sasa ni huyu kinyago. Jasmine aliongea huku akifuta machozi yaliyokuwa yakimwagika mashavuni bila break. Roberto amekuaje? Ina maana hata mimi sina maana kwake? Titiana naye aliuliza swali huku akiangua kilio. Jamani nyamazeni, kuendelea kulia si suluhisho, dawa ni kuanza kuwafukuzia tu. Jacqueline aliwaambia wenzake na wakakubaliana kisha kuwafungua pingu akina mzee Kaya, mke wake na yule kijana dereva mke wa mzee Jonathan ambaye alikuwa bado kazimia hajitambui kutokana na kichapo kingine heavy siku moja iliyopita, na kuwapakia kwenye gari na safari kuanza haraka. Haki ya Mungu, na hapa tukiwakamata sasa Roberto atajuta kuungana na sisi. Jasmine aliongea akirekebisha mkanda wa kiti huku Titiana akiwa analia tu. Unaona sasa mlivyosema mwanangu amewasaliti. Ndio mjue kwamba kwenye hela hakuna mkamilifu. Aliongea mzee Kaya ambaye hata hivyo hakuna aliyemsikiliza maneno yake, kwani kila mmoja alikuwa akiwaza lake, mwingine akivuta tu makamasi. Walipofika barabara kuu ya Mbeya kwenda Tabora na Singida, Jacqueline alisimamisha gari na kushuka kisha akafungua mlango wa nyuma huku wenzake wakimshangaa tu. Kisha aliwataka mzee Kaya na mkewe kushuka haraka. Kauli hiyo iliwafanya watazamane kwanza kisha wakakumbatiana huku machozi yakimwagika, kwani walijua kwamba mwisho wao umefika. Walishuka chini na hapo hapo Jacqueline pasipo kuongea chochote alirudi kwenye usukani na kutimua vumbi na kuacha wakiwa wanashangaa gari lilivyokuwa linapotea kwenye upeo wa macho yao. Walikumbatiana tena mzee Kaya na mkewe wakiwa hawaamini tena kilichotokea mbele yao. Huku akina Jacqueline wakiviacha vijiji vya Mafyeko, Biti Manyanga na Kambi Katoto na kisha kuingia Rungwa ambako hawakutaka kupoteza muda, walikamata njia kuendelea na safari yao. Na baada ya kuingia ndani ya pori la Rungwa walimshusha yule kijana dereva na kutimua zao vumbi kuendelea na safari kuitafuta Sikonge. Mbona wote umewashusha? Jessica aliuliza baada ya kuona kazi ya Jacqueline kama vile kavurugwa. Huyu tayari ni nusu mfu, maeneo ni salama kwake na wale wengine waache waje washuhudie kifo cha mtoto wao Robinson muda ukifika. Jacqueline alimjibu Jessica huku miguu ikicheza na pedali za gari. Unasema hivyo wakati tayari kazi mpya imezaliwa? Jasmine aliongea baada ya kuona Jacqueline akiwa anazungumzia swala la Robinson. Roberto tutamdhibiti mapema tu, ondoeni shaka rafiki zangu. Jacqueline alijibu kwa kikanyaga mafuta. Wewe rahisi rahisi tu unafikiri kwamba ndo yule wa miaka ile, huyu ni mwingine kabisa. Aliongea Jessica alionekana kumhofia zaidi Roberto. Kumbuka kuwa hata sisi sio wa kipindi kile, tumekuwa strong zaidi. Jacqueline aliendelea kuwapa imani. Hivi utafanya nini ikitokea kwamba tumemkuta Roberto? Jasmine alimgeukia Titiana na kumuuliza swali hilo ambalo lilikuwa kama moto kwake. Wala hata sijui kwamba itakuwaje, labda nitakufa, alijibu Titiana huku akiachia tabasamu lililokuwa limebebwa na machozi. Baada ya mwendo mrefu hatimaye waliwasili Sikonge na kuamua kupata chakula kabla ya kuendelea na safari yao. Hivyo walitafuta hoteli moja ambayo iko nje kidogo ya mji na unapoingia tu Sikonge ukitokea Tabora, iitwayo Mtemi Hotel na kupaki hapo. Jamani, hapa nafikiri kwamba ni sehemu nzuri kwa chakula. Kwanza iko nje na makelele ya mji zaidi ya yale ya wateja, na pia Jessica itabidi umtrack Roberto tujue kwamba kaelekea wapi, tusije tukaingia tu njia ambayo sio yenyewe. Baada ya kukubaliana nini cha kufanya, waliagiza chakula na kuanza kula, na hapo hapo Jacqueline alitumia nafasi hiyo kuwapa ukweli ulivyo kati ya Roberto na mzee Jonathan, na ndipo akaonesha ile message ambayo ilitumwa na Roberto, na kila mmoja aliisoma na kubaki mdomo wazi, hasa Titiana ambaye alianza kutoa machozi ya furaha, kwani alianza kuwaza mambo mengine kabisa kichwani mwake. Huyu ndo kidume anayejua ni maana ya kampani pamoja na ushirikiano, sio yule kenge Robinson yule. Aliongea maneno yale Jessica na kuwafanya wote kuangua kicheko. Kwa hiyo kunifanyia vile ilikuwa ni trick tu ya kuwazuga wale wazee? Jasmine aliuliza huku akiendelea kucheka. Unauliza majibu Jasmine? Jacqueline alijibu huku akiwa anapiga selfie akiwa na minyama mikononi kama furaha kuashiria mkakati wa Tanzania kwamba unaelekea ukingoni.
Naam, turudi kwenye varangati jipya kule katika nchi ya Namibia. Mrembo yule ambaye alipewa kazi ya kumfuatilia Dr. Abbas Mukeshi alimpa mrejesho kwa njia ya simu Madam Nafiwe kuwa kila kitu kiko sawa. Na kitu ambacho kiliwafurahisha zaidi The Black Eyes chini ya Madam Nafiwe ni baada ya kusikia kuwa Dr. Abbas Mukeshi mida hii yuko nyumbani kwake. Hivyo ikabidi Madam awajulishe wenzake juu ya hili na hivyo kuingia kwenye gari mbili za kazi na kuelekea mitaa ya Old Town anakoishi Dr. Abbas Mukeshi. Walifika maeneo haya na kukutana na chawa wao ambaye aliwapeleka mpaka mitaa hiyo na kufikia nyumba ya dokta, na kwa kutumia upande wa nyuma ambako kuna mabanda ya kuku na sungura walipanda ukutani na kutua ndani, na wengine wakabakia nje kucheki ustaarabu wa nje. Tom na Robinson ndio waliotinga ndani na kundi la The Black Eyes kusalia nje, na baada ya kutua ndani walinyemelea mlango wa kuingia ndani. Pale Tom alinyonga kitasa wa kutumia ufunguo wa bandia na kisha kuingia ndani kwa tahadhari kubwa kweli kweli. Walikagua kila kona nyumba hii lakini walitoka patupu, kwani hakukuwa na chochote zaidi ya wale kuku, sungura na paka waliyemkuta sebuleni. Braza, hii hali umeielewa? Robinson alimuuliza Tom baada ya kutopata kile walichokuwa wanakihitaji. Mimi mwenyewe hata sielewi kabisa. Kama kadada kalifuatilia kwa umakini, iweje tusimkute ndani, yaani hata familia yake, kwamba hajaona hana hata ndugu yoyote yule? Tom naye aliuliza tena swali ambalo halikuwa na majibu. Hapa kuna mchezo umefanyika na tusipoangalia tutaangukia shimoni. Na kama nilivyowaambia mapema kwamba wakina Jacqueline si watu wa kuwachukulia poa, ni hatari sana. Wanaotakiwa kufanyiwa shambulizi la maana na si staili kama hizi. Robinson aliongea huku akitoka nje ya nyumba ile, huku nyuma yake Tom alikuwa anaangalia nyuma yake kama anaweza kuona kitu cha kuwasaidia. Na kuelewa sana dogo lako anachokiongea. Hapa ni kweli tumebugi. Na kwa mbali naona vivuli vya kina Jacqueline kwenye hili. Cha msingi hapa ni kwenda hospitali moja kwa moja tukamvizie kule, inawezekana akawa yupo kule. Ni kweli kaka, lakini sioni kama inafaa hilo. Ninachokifikiria mimi ni kumtaarifu bosi awatafute kina Jacqueline kwa kutumia GPS finder. Itasaidia. Na kingine ninachokiona mimi, kwa nini tusiende pale Nampoti tukapige kambi pale, tunaweza kupata aliyekuwa ameokoa majini, maana nasikia kwamba ni mvuvi. Robinson alitoa mawazo yake ambayo alihisi kwamba yanaweza kusaidia. Hivyo walipanda ukuta na kuishia zao nje na kuungana na wenzao ambao walikuwa wakiwasubiri. Walipowaambia juu ya walichoambulia huko ndani, waliamua kuondoka kuelekea hospitali ya Kings Medical Center kwenda kumwangalia Dr. Abbas Mukesh. Madam, unaonaje kama tukigawanyika makundi mawili, moja likapige kambi kule bandarini na jingine lielekee kumtafuta daktari kule, tunaweza kupata taarifa kumhusu yule mvuvi ambaye aliwasaidia. Robinson alitoa wazo lake wakiwa njiani kuelekea hospitali. Robinson, acha kutuwekea vikwazo, na pia nimepewa taarifa zako na Santana kuwa huyu kidudu mtu Jacqueline ni demu wako. Uongo au ukweli? Usije ukawa unatoa ushauri hapa kumbe unasaidia kiaina. Madam Nafiwe alimuuliza Robinson baada ya kutoa ushauri. Ni kweli usemacho madam, lakini kumbuka alikuwa na si kwa sasa. Na vile vile kumbuka kuwa akawatumia watu wake kuwateka wazazi wangu. Hivyo nisemavyo haya nina hasira nao sana, na sivyo unavyonifikiria wewe madam. Nimekuelewa Robinson, ila muda huu ni usiku na itakuwa ni ngumu kwenda bandarini. Ni vyema kama tutaendelea na safari yetu mpaka hospitali pale, tutampa chochote kitu mlinzi aweze kutunyetishia ratiba nzima ya bosi wake. Madam Nafiwe alikubaliana na Robinson, lakini akitaka kwanza wamalize zoezi la kule hospitali kwa usiku ule na kesho yake ndio watege mitego yao mingine. Waliwasili pale Kings Medicare Center na kisha alishuka Tom na kumfuata mlinzi wa hospitali na kuongea naye kwa muda. Kisha akatoa bahasha yenye chochote na kumkabidhi mlinzi yule ambaye alikubali kumpa ushirikiano wa kutoa taarifa za siri za bosi wake. Waliondoka zao na kurudi nyumbani. Mzee, wewe ni kiboko ya njia. Dr. Abbas Mukeshi alimpigia mzee Jarome. Kwa nini daktari wangu? Mzee Jarome Wisto alimuuliza Daktari Abbas Mukeshi. Si wamefika leo watu wako wakiwa na magari mawili na wawili kati yao haraka haraka walikwea ukuta na kuzama ndani, na baada ya kunikosa waliondoka zao. Unasema kweli daktari? Kwa nini kudanganya mzee wangu usiku wote huu? Aisee, pole sana daktari. Ikawaje baada ya kuja hakukuzuru? Hapana, hakunifanya chochote kile, kwani baada ya kunipigia simu na baada ya mkwara ambao alinichimba yule mwanamke, ilibidi nichukue hatua za kiusalama haraka sana. Na kwa kuwa karibu na kwangu kuna roji, ilibidi nihamishie familia yangu pale kwa usalama, na hivyo kwa kupitia dirishani Nikaweza kuona mchezo mzima kutumia kioo nambari changu ambacho kilinifanya kucheka sana ise. Kwa hiyo ulicheka baada ya kusikitika? Mzee Jerome alimuuliza. Kwa sababu walikuja kwenye mawazo yetu kama ambavyo tulihisi, na pia nahisi baada ya kutoka hapa watakuwa walienda kazini kwangu. Shauri yao bwana. Cha kuangalia hapo sina usalama wetu, tuna mengine yafuate. Na vipi kuhusu Dr. Hansi Murray, ulimpata hewani? Nani mzee wa makambi? Na mkosaje tena swaiba wangu mwenyewe? Nilimpata na kumweleza na aliniambia kuwa kwa upande wake wasijaribu kuigusa makambi, kwani tayari hospitali yake imezungukwa na kampuni ya ulinzi kutoka Ujerumani. Vizuri sana vijana kwa kujiandaa hivyo. Na mimi mzee wenu siko nyuma katika hilo, kwani nimeshapiga marufuku familia yangu kuzurura bila sababu. Tumekamilika kwa vita mzee. Nikutakie tu usiku mwema, na mimi ngoja niwapigie simu wafanyakazi wangu kule hospitali wawe makini sana na kila mtu ambaye watamtilia mashaka. Asante kijana wangu. Na kwako pia Alijibu mzee Jerome na kisha simu ilikata na kuiweka kwenye bed table na kisha kulala zake. Turudi Bongo TZ. Baada ya kupata chakula pale Sikonge, waliendelea na safari yao ambayo safari ilikuwa ikiongozwa na Jessica aliyekuwa na iPad yake akiwa anawatrack wakina Roberto. Walifika Tabora mjini na kwa kuwa signal ilikuwa ikiendelea kusonga mbele, waliona wasipoteze muda pale zaidi ya kusonga mbele. Hivyo mafuta yalikanyagwa. Ilikuwa ni sekunde ikawa dakika na baadaye masaa, na hatimaye waliwasili mjini Mwanza na kuelekea moja kwa moja maeneo ya Nyakato ambako ilionekana ile signal ilionekana kustop, na wao walisimama, na kwa kuwa gari yao wanaifahamu akina Jonathan, waliamua kupaki sehemu moja yenye kituo cha mafuta. Hapo kuna kijana muosha magari ambaye walimkabidhi ile gari aifanyie kazi ya usafi, na wao walishuka wakaanza kutembea kwa mguu kuifuata ile signal ambayo iliwapeleka moja kwa moja mpaka kwenye majengo yaliyokuwa na jina la Marimbe Home Apartment, yani MHA. Hapo waliweza kujua fika ndipo wanapoishi mzee Jonathan. Hivyo hawakuwa na haraka, waliingia kwenye duka moja linalotazamana na gate la kuingilia kwenye mjengo huo na kuketi hapo, lengo likiwa ni kufuatilia kila anayeingia na kutoka ndani ya majengo hayo. Waliagiza vinywaji vyao pale, huku Jessica macho yake yakiwa kwenye sigino yake ambayo hakutaka kuipoteza kama ilivyotokea Dodoma. Hapa tayari tumesha wanasa watu wetu kiulaini kabisa yani. Jasmine aliongea akipiga fundo la Sprite ya baridi huku wenzake wote wakicheza na Pepsi za baridi pia. Ni kweli, lakini tuwe makini tusijeingizwa mjini Jessica aliongea na kuonesha kuto kumwamini kwa asilimia zote Roberto. Hapa kazi imekwisha, kikubwa ni kumsikiliza Roberto akisema kwamba Kushney, wazee wa kazi tunajaa ndani. Jacqueline aliwajibu wenzake. Walikaa pale kwa muda kidogo, kisha ujumbe ukaingia kwenye simu ya Jacqueline ambao ulitoka Roberto na ulisema, mambo yanaendelea huku ndani, Babu Jinga ameshanipa hundi ya shilingi milioni 270 na hivi namsubiri aoge na kutoa uchafu wake kichwani, na baada ya hapo tunaondoka kuelekea eneo la Ilemela ambapo hapo kuna ofisi zake, tunakwenda kumaliza mchezo. Hivyo kama mko mbali jiandaeni, kazi kuisha. Walipoisoma hiyo jumbe walisimama na kugonga cheers mpaka muuzaji akawashangaa kwa namna ambavyo walikuwa wamefurahi wateja wake. Si mnaona namna ambavyo tunakwenda kumaliza mchezo, kisha tunamchukua na kuondoka naye huku mke wake akiwa harufu ya wenyeji. Jacqueline aliwaambia wenzake kinachofuata. Itakuwaje hapo sasa, tunaongozana au tunawafuata kwa nyuma? Jasmine alimuuliza Jacqueline. Simple tu hiyo, kwani wakitoka tu tutachukua gari la kukodi ambalo litatupeleka mpaka huko anakoelekea. Na baada ya kufika huko tutavamia mkutano wake na wafanyakazi wake, kisha tutamteka na kuongea na wafanyakazi wake na kuwaelekeza kuwa makampuni ya ubao yote yako chini ya mmiliki mpya ambaye ni Jacqueline. Kisha ngoja kwanza. Jacqueline kama alikumbuka kitu hivi akachukua simu na kutafuta namba fulani kisha akapiga. Mzee Jerome, tunaelekea kukamilisha kazi yetu masaa kadhaa yajayo, na baada ya hapo tutambeba mtu wetu na kwenda kumuulia porini huko na mke wake, kisha tutaianza safari yetu kurudi Brazil. Na misheni ikikamilika tu tutarejea Namibia kuungana na nyie. Jacqueline aliona mtaarifu mzee Jerome kinachoendelea muda huo. Nawatakia mafanikio mema binti zangu. Asante baba. Jacqueline alimjibu mzee Jerome. Jamani, inukeni tuondoke zetu, gari ndo ile pale inatoka na wakati wetu sasa wa kufanya kutekeleza kilichotuleta huko Bongo. Jasmine aliwaambia wenzake baada ya kuyaona magari kama matatu yakitoka getini.
Walikimbia haraka haraka mpaka alipopaki magari ya kukodi na kuingia kwenye gari mojawapo na kuingia ndani yake. Dereva, tafadhali ufuatilie msafara ule uliopita hapa dakika chache zilizopita. Jacqueline alimwamuru dereva wa gari walioingia. Yale matatu? Hayo dereva, jitahidi kabla hawajapotea mbele ya mboni za macho yako. Shaka ondoeni, mmekutana na dereva mwenye uchizi na kazi yake, mara moja tutawafikia na hata mkitaka niwapite kabisa. Dereva huyo mwenye mbwembwe alijinadi mbele yao na kisha aliwasha gari na kuondoka kwa kasi kuwafuata walengwa ambao ni kikosi cha mzee Jonathan waliokuwa mbele yao. Kule katika msafara, mke wangu kipenzi Dorothy, baada ya mateso makubwa ni muda wetu kwenda kutanua ndani ya nchi ya Uganda, na mambo yakiwa sawa tarudia baba yetu na kushirikiana na kikundi cha mzee wa kazi Rogers maarufu kama Karatu, huku tukipewa nguvu na jabari la Kibrazili hapa, akimuonesha Roberto. Mzee Jonathan alikuwa akimwambia mke wake Dorothy mipango yake mara baada ya mtu wake wa fedha kumletea zile briefcase zenye mikwanja zilizokuwa kama 4 hivi, akiwa tayari kutimkia nchini Uganda. Lakini mume wangu, una uhakika na maamuzi yako? Mke wake alimuuliza. Kwa nini unauliza hivyo mke wangu? Alimtupia swali badala ya kujibu swali lake. Basi maana naona mapigo ya moyo wangu yakinienda mbio sana, na hali hii huwa ikinitokea lazima kuna jambo ambalo mbele yetu linakuja. Mke wake alimwambia anachokihisi. Mke wangu, achana na mawazo hayo bwana. Hapa ni safari tu, hata nyumbani haturudi. Tunaondokea hapa hapa. Muda huo wakiwa wanajipa matumaini ya kuiacha ardhi ya Tanzania pembeni yao, alikuwa katulia tuli Roberto akiwachora tuna stori zao. Mara simu ya mzee Jonathan iliita na baada ya kuangalia alipokea. Niambie Rogers. Nikwambie nini mzee Jonathan wakati unajua kuwa kazi yetu hatujaimaliza mpaka sasa hivi hujanipa mrejesho wote ule? Rogers au mwite Karatu alimwambia. Kijana wangu, ni kweli kabisa sikuweza kukuambia chochote kwani nilikuwa nataka nipumzike kwanza ndipo nikucheki. Lakini kwa kuwa umeshapiga, ngoja tu niunganishe tu. Ni hivi, kazi ni ngumu sana. Kila kunapokucha na vijana ambao ulinipa ni waoga kweli kweli yani. Waoga kivipi? Rogers alimkatisha mzee Jonathan. Si kama unavyojua Black alinikimbia huku Masanja akiuawa na maadui nao watafuta mara baada ya kunizidi kwenye uwanja wa mapambano. Mzee Jonathan alitoa ufafanuzi. Kwa nini kunipa taarifa mpaka nikupigie mimi? Ningekupigiaje wakati mwenye nilitekwa? Huoni kwamba hata hiyo namba ni mpya? Nimshukuru tu yudogo wa Kibrazili aliyeamua kunisaidia, na huyu atakuwa ni msaada wetu mkubwa sana kama nitamtumia vizuri. Ongea yote mzee, lakini ninachokitaka mimi ni vijana wangu tu. Namuhitaji Masanja na Black hapa. Hao sijui kina nani, siwatambui hata kidogo. Umenielewa? Rogers alimwakia mzee Jonathan baada ya kupata taarifa za kufa kwa Masanja. Ninachokuomba kijana wangu, punguza hasira. Haya yameshatokea, tuangalie ya mbele. Kwa sasa kundi litakuwa imara zaidi tofauti na mwanzo. Na kila tutakapokanyaga tutaweza kuibuka mashujaa, kwani si huyu tu bali wapo na maskari wengine wawili ambao waliniokoa kutoka sero kule Makongorosi, nao wako tayari kufanya kazi na sisi. Mzee Jonathan alikatisha mazungumzo yake na Rogers kwenye simu baada ya kusikia makofi yakipigwa mbele yake. Hivyo ilibidi aachie simu kutokana na kile alichokiona, kwani hakutegemea kabisa kitu kama kile. Jacqueline? Alitaja jina la Jacqueline kwa mshangao kwa kinuka kitini macho kwa Jacqueline. Ndio mimi mzee wangu, unajua kwamba umefanikiwa kunitoroka? Unafikiri ni rahisi eh? Jacqueline aliongea kwa dharau ya hali ya juu kwa kimsukuma pembeni na kuketi kwenye kiti ambacho alikalia mzee Jonathan. Roberto, unawaangalia tu, hebu fanya kazi yako kwa kujua hawa. Mzee Jonathan alimwambia Roberto akiwa anajiinua kutoka pale chini ambapo alikuwa kaangukia. Mlio wa risasi ulisikika mle ndani. Mzee Jonathan hakuamini alichokiona mbele yake. Roberto, mshenzi we mjarana, umemfanya nini mke wangu? Mzee Jonathan alimbwatukia Roberto huku akijivuta kumfuata mke wake aliyekuwa chini ya sakafu akitokwa na damu eneo la kifuani. Nimetekeleza maagizo yako mzee Jonathan. Umesahau mara hii kuwa umeniambia kwamba nifanye kazi yangu nijue, na ndicho nilichokifanya mzee Jonathan. Roberto alimjibu Jonathan akiwa kamkamata mashavu kwa staili ya kuyaminyaminya kisha akamtemea mate usoni. Bado sijakuelewa kijana wangu, umepatwa na nini hadi uchukue uhai wa mke wangu Dorothy? Mzee Jonathan, huu ni uthibitisho kuwa mimi ni nani kwako. Kikubwa ninachokuomba kwa sasa ni kukiri madhambi yako yote kwa Mwenyezi Mungu kabla hujaongea na risasi.
Roberto aliongea hayo huku akichukua zile briefcase na kuwakabidhi akina Jasmine, na Jacqueline alikuwa yuko busy kwenye makabati akipekua baadhi ya nyaraka za mzee Jonathan. Kilio cha mzee Jonathan kiliongezeka baada ya kushuhudia mke wake akimalizikia pale chini, huku baadhi ya wafanyakazi wake waliokuwa pale ofisini wakiwa bado hawajui wafanye kipi kwa yale aliyokuwa anashuhudia pale ofisini. Nanyi ongoza kwenye chumba kile pale haraka sana, na hakikisheni kwamba kila kitu mnaweka hapo mezani. Sasa fanyeni kinyume chake muone. Roberto aliongea hayo huku akiwaonesha kwa kuingia. Hebu subiri kwanza, msije mkafanya yenu hapa. Hebu inueni mikono yenu juu haraka. Titiana aliwaamrisha na kuwafuata, kisha akaanza kuwacheki mifukoni na kutoa kile walichokuwa nacho, na kisha kuamrisha waingie kwenye chumba ambacho walionyeshwa na Roberto, kisha wakafungiwa huko na kumrudia mzee Jonathan. Mzee Jonathan ubao, inuka na mchukue mkeo muingize kwenye kile chumba pale ambacho ni chumba chako cha mambo yako ya siri. Mzee Jonathan aliposikia maneno ya Roberto hakuamini macho yake, kwani hakutegemea kuwa ndani ya muda mfupi Roberto alikuwa ameshasoma mazingira ya jengo lake lote. Naombeni mnisaidie nimzike mke wangu kwanza na ndipo mengine yafuate, naombeni sana. Mzee Jonathan aliongea akiwa kashika raba ya Jacqueline akiomba msaada. Inauma sana eh. Hata mimi baada ya kufiwa wazazi wangu wote pamoja na walezi wangu ilikuwa hivyo hivyo. Na baadaye hali ikaja kuwa zaidi baada ya kugeukwa na mtu ambaye nilimpa maisha yangu yote nikiamini kwamba ndio jicho langu la tatu. Kumbe nilijidanganya mzee. Lakini namshukuru Jasmine, Jessica pamoja na Roberto, bila kumsahau mpenzi wake Titiana kwa kujitoa kwao kwangu. Hivyo simama haraka sana, mbebe mnyang'anyi mwenzako, mfungie mule kisha tuianze safari. Jacqueline aliongea kwa huzuni sana, kwani alitokwa na machozi kiasi kwamba alishindwa kujizuia na kujikuta akikaa chini na kuegemea ukuta na kuanza kulia kwa sauti, kitu kilichomsogeza Titiana na kuanza kumtuliza, huko Jonathan akiinuka kujikongoja, macho yakiwa kwa Roberto na kuanza kumwinua mke wake. Alijikaza na kufanikiwa kumbeba kumwingiza kwenye chumba kile, kisha akatoka na mlango ukafungwa na Jessica. Mzee, ni muda wa kuondoka sasa, Jessica alimwambia mzee Jonathan akiwa anampita. Pakieni kila kitu kinachotuhusu kwenye gari. Roberto, embu mpige brakai huyo. Jacqueline aliwataka wapakie vitu kwenye gari huku akimtaka Roberto amfunge kitambaa cheusi usoni na kisha cheni miguuni na mikononi. Zoezi lilifanyika na kisha walitoka na kuingia kwenye magari mawili Nissan Vertu G8 na ile kuruga na kuondoka zao kuelekea kule ambako waliacha Honda Jet 5, na hapo safari ya kuelekea Tabora ilianza. Turudi katika nchi ya Namibia. Ikiwa ni saa 5 za usiku, kundi la The Black Eyes walikuwa nje ya jumba la daktari aliyeshughulika. Ikiwa ni usiku wa saa 5 usiku, kundi la The Black Eyes walikuwa nje ya jumba la daktari aliyewashughulikia kina Jacqueline kutoka hospitali ya Makambi Hospital iliyoko Windhoek, anaitwa Ramadhan. Na baada ya kupaki gari yao tu, mwanadada Nafiwe alitelemka na kufuata lango la kuingia ndani na kubonyeza kengele, na baada ya dakika kama mbili vilango lilifunguliwa na kutoka kijana ambaye ni mtoto wa Daktari Ramadhan na kumkaribisha ndani. Hujambo kijana mzuri? Madam Nafiwe alimsalimia kijana huyo. Sijambo mama mdogo, karibu ndani. Asante kijana wangu. Unafikiri kwamba hata niingie ndani? Hapana, na shida na Daktari Ramadhani eh? Okay, yuko ndani anajiandaa kutoka kuelekea kazini, kapigiwa simu kwamba kuna mgonjwa wa dharura. Mtoto wa Daktari Ramadhani alimfafanulia Madam Nafiwe na bila kujua anayemwambia ni nani. Aisee, kumbe nimefikia penyewe, kwani huyo mgonjwa ni wa kwangu mwenyewe. Madam Nafiwe alidanganya. Jamani, pole sana mama mdogo eh. Kumbe ngoja basi nikamfuate. Sawa sawa, si vibaya kama tukiongozana eh. Aliongea hivyo na kuingia ndani kisha lango likafungwa. Kitendo cha geti kufungwa tu, wakina Tom na wenzake waliparamia ukuta na kuzama ndani kupitia kwenye maua, kuogopa kumulikwa na taa. Unasemaje mwanangu? Daktari Ramadhani alimuuliza mtoto wake. Inaonekana kama taarifa aliyopewa hakuelewa vile. Mbona nimeongea na wenye mgonjwa ni wa kiume na huyo mwanamke ni nani? Yuko sebreni hapa anakusubiri, utamsikia tu mwenyewe. Inawezekana kwamba nimefikisha taarifa isivyo. Mtoto yule alimjibu baba yake baada ya kubaini kuwa kachukia. Nakuja, alijibu daktari. Kasemaje? Madam Nafiwe aliuliza baada ya kumwona mtoto yule anakuja sebreni, lakini akionekana kufikiria kitu. Kasema kwamba anakuja mama mdogo. Vizuri sana. Nashukuru sana kijana wangu eh. Alijibu Madam Nafiwe na kutoa sigara yake ambayo aliiwasha pale sebleni.
He, dadangu vipi tena na masigara kwenye majumba ya watu? Hebu angalia nyuma yako ukutani. Daktari Ramadhani alimuuliza Nafiwe baada ya kumkuta akiwa anaipuliza kwa raha yake, na baada ya kuangalia nyuma yake alikutana na mchoro ukimuonesha mtu anavuta sigara na huku alama ya usivute sigara hapa ikiwa imezungushwa. Samahani daktari, sikuona na nilifanya hivi nikijua madaktari wengi huvuta sigara, kumbe nilikuwa najidanganya mwenyewe. Aliomba msamaha baada ya kuona kakosea. Okay, bila shaka, niambie kuna nini usiku wote huu dadangu? Dr. Ramadhani alikubali kutoka nje ili amsikilize mgeni wake ana mpya gani iliyomleta usiku huo. Lakini kitendo cha kumaliza kukanyaga ngazi ya mwisho tu walitokea Tom na Robinson na kumnyakua juu juu mpaka nje ya geti hilo. Na wakati hilo linatokea alishuhudiwa na mtoto wake ambaye alikuwa kafunua pazia dirisha, hivyo kuchukua simu na kuanza kupiga, lakini alichelewa kwani madam kitendo kile alikishuhudia. Hivyo hakutaka kupoteza muda wake, alinyoosha bomba na kumfuatilia pale pale dirishani. Bila shaka ilimkuta, kwani kilichosikika ni kelele za maumivu, lakini Madam Nafiwe hakujali, alitoka nje haraka na kuungana na kundi lake. Bila shaka umeshajua nini ambacho tumekifuata kwako, Tom alimwambia Daktari Ramadhani baada ya kumwona akigeuka nyuma alikosikia mlio wa risasi. Hiyo risasi amepigwa nani? Mbona ni kama sauti ya mwanangu hiyo? Daktari Ramadhani alimuuliza Tom na Robinson. Usalama wako daktari ni kutuambia wale mabinti watatu walielekea wapi na nani aliyewafuata, Madam Nafiwe alimuuliza baada ya kuwafikia. Bwana daktari kashampoteza mtoto wake kipenzi eti kisa hilo swali tu. Je, alijibu vipi? Basi usikose kuungana nami katika sehemu inayofuata, itakuwa ni sehemu ya 4 ya msimu wa pili wa simulizi Nitakuwa Mwenyewe. Mimi ni Director Owen, mtunzi ni Sultani Uwezo. Tukutane katika sehemu ya 4 ya msimu wa pili. Ciao.